Tunawaambia ya kwamba wasiwe na wasiwasi, kila kitu iko sawasawa.
Na serikali imetakiwa kuwaajiri na kuwatuma walimu zaidi kwenye shule za wanafunzi ambao wana ulemavu ili kuwezesha utoaji wa huduma bora kwa wanafunzi walio na changamoto hizo. Akizungumza kwenye shule ya walemavu ya Kasarani baada ya kuzindua mradi wa madarasa mawili, mwenyekiti wa hazina ya wenye ulemavu Bi Christina Pret Kenyatta ameongeza kusema kuwa ni changamoto kwa walimu ama mwalimu mmoja kuhudumia idadi ya wanafunzi wengi wenye ulemavu. Mwakilishi wa mauzo kwenye shirika la Safaricom Rebecca Nguyo amedokeza kuwa wataendelea kutoa usaidizi kwa sekta ya elimu ili kubadilisha wanafunzi mustakabali wa wanafunzi wao.
The exercise for registering persons with severe disabilities ended on 30th September, as the President had announced an additional 500,000 of new beneficiaries to the cash transfer program. This 500,000 was to include older persons for their cash transfer and also orphans and vulnerable children. And then now the third category, which is still under the ministry, the vulnerable persons with severe disabilities.
But just again to encourage and to thank the parents who have brought their children to the school, who have at the same time agreed and accepted their children as they are and brought them to the school to be assisted. Many do not. Many will still keep them at home. Many homes you wouldn't even know that they have special children because they're just kept there. It's not a stigma.
Mainly what we did was to fund the equipments that will be used for practicals for home science classes, as well as carpentry and masonry. And we believe education being very key pillar for Safaricom Foundation, that this empowerment will go a long way in helping the children realize their dreams and reach new horizons.
Na mwakilishi wa kike kaunti ya Kericho Beatrice Kemei.